Ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha YDon Doctor. Na siku ya leo ningependa kuelezea tatizo la nguvu za kiume. Asilimia 90 ya matatizo yanayoendelea katika mifumo yetu ya afya leo hii yanasababishwa na lifestyle yetu. Twende kutazama basi chanzo cha tatizo hili la nguvu za kiume. Sababu ya kwanza inayopelekea tatizo hili la nguvu za kiume ni ulaji wa vyakula vya mafuta. Sababu ya pili inayopelekea tatizo hili ni kupanda mnazi kwa mkono mmoja. Nimeeleweka vyema. Sababu ya tatu inayopelekea tatizo hili ni unywaji wa vileo, nikimaanisha vilevi. Twende kutazama basi nini tiba sahihi ya tatizo hili la nguvu za kiume. Tiba pekee ya tatizo hili la nguvu za kiume ni chapati. Najua utakuwa mmenishangaa kidogo kwa sababu nilishasema hapo awali kwamba sababu mojawapo ya tatizo la nguvu za kiume ni ulaji wa vyakula vya mafuta, na chapati kama mnavyojua ina mafuta. Chapati ninayozungumzia hapa sio ile chapati ya kwa mama ntilie eti ya kuchanganya ngano kisha unasukuma. Hapana. Chapati ninayozungumzia hapa ni hii hapa. Umeona hii? Wewe kijana, kama unasumbuliwa na tatizo hili la nguvu za kiume, usihangaike kutafuta mkongo wala kitu chengine chochote. Cha kufanya, tafuta chapati. Tafuta chapaa. Asanteni.